Hivi, nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomweni nguzo zao, na maashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao zikatieni, na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo. Kila moto,
Yesu ana watu wengi anawahudumia.
Sema mlichokiweka kwenye hiyo eneo. Mmefunga nini? Mmefunga nini? Maisha yake hafanikiwi. Hafanikiwi.
Tumeweka madhabahu.
Mmeweka madhabahu.
Tumechinja mbuzi, ng'ombe, kuku, Tafanikiwa tena.
Ehe. Mbuzi, ng'ombe, kuku. Hatafanikiwa.
Nitamjua kwa alama za misumari.
Oh, nitamjua.
Nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari.
Tuko mbele zako Baba wa mbinguni,
Nyosha mikono juu kwa ishara kuabudu Mungu sasa.
Tuko mbele zako ewe Baba wa mbinguni, tuko
Tuko mbele zako Baba wa mbinguni, tuko mbele zako ewe Baba wa mbinguni,
Tuko mbele zako Baba wa mbinguni, tuko mbele zako ewe Baba wa mbinguni, tuko
Tuko mbele zako Baba wa mbinguni, tuko mbele zako ewe Baba wa mbinguni.
Na ujumbe wa neno siku ya leo unasema hivi: kuvunja madhabahu zao waliokufunga, kuvunja madhabahu zao waliokufunga, madhabahu zao walizotengeneza, madhabahu zao tuzivunje kwa damu ya Yesu. Neno hili linapatikana katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura 12 ule mstari wa 3 mpaka ule wa 6. Kumbukumbu la Torati ile sura ya 12, Kumbukumbu la Torati ile sura ya 12 mstari wa 3 mpaka ule wa 6. Mistari hiyo tutaisoma. Neno la Mungu linasema hivi: nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomweni nguzo zao, na maashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao zikatieni, na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo. Wala msimfanyie hivyo Bwana Mungu wenu, lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote apaweke jina lake, maana ni makao yake. Elekezeni nyuso zenu hapo, nao uende huko. Mstari wa 6, pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu na sadaka zenu za hiari, wazaliwa wa kwanza wa makundi yenu ya ng'ombe na ya kondoo. Anasema kwa habari ya kuvunja madhabahu. Madhabahu inapojengwa mahali popote inatolewa sadaka. Ukiona mtu amefungwa kwenye madhabahu ya shetani, ametolewa sadaka. Tendo la ufalme wa wana wa giza, wao wanatoa sadaka kwenye miungu yao, kwenye makaburi. Wanaambiwa nenda kwenye kaburi la babu yako, nenda ukatambike huko, peleka mbuzi, peleka kondoo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Peleka huko ili kusudi uweze kupata uzima. Peleka sadaka ya kuteketeza, peleka sadaka ya damu, peleka sadaka ya unga, peleka sadaka. Wengi wanapeleka sadaka za watu, lakini neno la Mungu linasema jioni ya leo kwamba zivunjeni madhabahu zao. Leo hii kuna madhabahu inayotesa maisha yako, isiyotaka uvuke. Kuna madhabahu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ndio hii tunayozungumza sahihi, madhabahu inayoponya, madhabahu isiyodai damu ya mtu, madhabahu isiyodai fedha, madhabahu isiyodai inadai uhai wako uweze kumwona Yesu na kukomolewa. Madhabahu ambayo damu miaka 2000 iliyopita Yesu alifanyika damu ya thamani, na ile damu ilipomwagika sisi tukawa salama, ile madhabahu ikawa imetolewa damu.
Iko madhabahu ya Mungu aliye hai ambayo ni Yesu Kristo. Lakini anasema zivunjeni madhabahu zao, zikatilieni mbali, lifuteni na jina lao katika ulimwengu wa roho. Futa jina ambalo wakuwa na kumiliki. Inawezekana jina ulilobeba limebeba madhabahu. Jina lako la kilugha ulilopewa limebeba madhabahu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Limebeba roho. Kuna majina mengine ya kilugha yana maana fulani. Yana maana fulani kwa kilugha. Yana maana gani katika ulimwengu wa roho? Kwa kilugha yana maana fulani katika ulimwengu wa roho. Sasa hilo jina kama limebeba madhabahu, utashangaa unaomba lakini uko kwenye madhabahu ya kwao. Unapiga maombi lakini uko kwenye madhabahu ya kwao. Unajitahidi kuomba lakini uko kwenye madhabahu yao kila wakati. Zile madhabahu zinafuatilia maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno linasema kwamba zivunjeni madhabahu zao, lifutilieni na jina lao, futilieni mbali. Walipoenda kwenye madhabahu walisemesha ile madhabahu, wakapeleka na jina lako, wakasema kwenye ibada zao, na fulani yuko Dar es Salaam, muingizeni kwenye orodha, eti miungu imsaidie. Wanasema wazee wamesimama pale, wewe hata kama hujui, lakini utashangaa wametoa na damu, wamemwaga na damu ya mbuzi pale ya kondoo, wametengeneza na ibada, wameandika na majina, wameweka pale watoto wa familia kote 12 wamewekwa pale, wamechinja na kondoo. Mzee wa kimila amesimama pale kwenye madhabahu anayasema maneno, wewe unahangaika kutafuta ukuu wa Mungu, unashangaa kuna madhabahu inakuvuta, inasema ulishatolewa damu, ulishatolewa damu ya kondoo, tena na baba yako, tena na mama yako. Kuna vitu vingine vinaweza kunafanyika kwenye familia wewe hujui. Sasa tukimwambia yule ni mlokole hawezi kukubali. Kwa hiyo sisi tunachofanya tutumie tu njia ya kusema kwamba tumnyamazie sisi wale walikuwa kwa upande wetu tufanye nao ibada. Sikia, ni kwa nini ile madhabahu inakubali? Itakubali kwa sababu wewe ni wa damu ya kwao. Ikiangalia inakuona hata kama uko Dar es Salaam. Lakini anasema kwamba jitenganisheni na hizo madhabahu ili hata kama akikusachi wewe na wokovu wako wasikuone.
Amen.
Hata kama mapepo ya kichawi yakitafuta njia yakienda kwenye madhabahu za mizimu ya mababu na mabibi waliokufa, wakidai kwamba ni watu waliokuwa mababu na mabibi, kumbe ni maroho yaliyovaa miili ya watu waliokufa, wasikuone. Kwa sababu kuna wakati mwingine wanapoenda kuloga anasema, jamani, tutaenda kwenye madhabahu ya ukoo, tumtafute mtu wa ukoo ambao ni mwenzetu anaoruka pamoja na sisi. Yeye ndo atakaotoa mamlaka ya kusema kwamba sababu ana damu ya kwao atakuwa na mamlaka ya kuingia. Kwa hiyo yule mtu anasema sawa, nimekubali sana, mimi niko kwenye chama cha uchawi na uganga na ushirikina na mimi ni ndugu yao, kwa hiyo sioni shida kabisa. Sikia, unaweza kukuta ni mtu wa mbali kabisa, lakini katika damu inafanya kazi. Unashangaa mtu anatolewa kafara. Leo anasema zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao, maashera yao yakatilieni mbali. Maashera ni watu ambao wamefungwa, hawezi kutoka. Amefungwa, amefungwa, hawezi kwenda mahali, amefungwa, hawezi kufanya jambo lolote, maana ile madhabahu imemkamata. Watu wanatembea na roho za mauti. Sikia nikwambie, kila wakati unatakiwa uwe unakomboa nafsi yako every day. Una update. Wale wenye simu na update simu yako, unajua una update ile covenant, ile agano, kila wakati unali update. Yaani wewe unazoea unapiga maombi, kumbe katika ulimwengu wa roho walishafanya nini? Walishakutolea sadaka, walishatengeneza agano jingine, wao hujui. Ndio maana wanasema kila agano linalofanyika kwenye nyumba ya baba yangu, lililofanyika jana na juzi na leo, Baba niko mbele zako, wakitamka jina langu lisipatikane kwenye neti zao. Wakitamka mahali popote, iwe kwenye miti mibichi yenye majani mabichi, iwe kwenye milima, iwe kwenye makorongo, mahali popote wakitamka jina langu, maana nilishajitoa kwenye madhabahu za uganga na ushirikina na mizimu, nilishajitoa huko, nilishahamia kwenye madhabahu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu, naomba nitetee. Kwa hiyo kuna mtu mwenye akili wa namna hiyo ambaye anaomba kwa maarifa tu, anaomba kwa maarifa ya kiroho, Anasema kila madhabahu itakayonyanyuka kwenye maisha yako, kuna madhabahu nyingine zinatembea. Yeye kuwa na gari ni madhabahu ya watu. Kwa mwaka mzima hatujapata ajali. Asante Bwana Yesu. Wanapeleka na watumishi wa Mungu, wanaomba. Hiyo ni madhabahu ya Yesu Kristo ambayo iko salama. Oh, hiyo madhabahu iko salama. Lakini nataka nikwambia kwamba kuna madhabahu za kuzimu ambazo zinasimama kwenye maisha yako. Lazima, ni muhimu sana kuwa na umuhimu mno wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na umuhimu wa maombi wa kuvunja madhabahu. Pia kuna madhabahu nyingine za kujitakia. Madhabahu ya kujitakia ikoje? Anaenda kwa mganga mwenyewe. Ukiacha madhabahu ya mizimu ambayo tulikuta, anaenda kule anapewa kitu, anaambiwa ukiamka asubuhi hakikisha unafanya ibada kwenye hichi kitambaa. Tandika kitambaa cheusi kikalie, fanya ibada, fanya kwa siku 7. Ni madhabahu. Anaambia chukua hii dawa kamwage mwage, tayari umeshatengeneza madhabahu ndani ya nyumba au kwenye eneo lake. Madhabahu ya kujitakia. Bwana Yesu asifiwe. Iko madhabahu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Na huko kwa waganga hawana tena soko. Wengine wamevaa wakitamka wakisema kwamba ni jina la Yesu, kumbe wamebeba maroho ya utambuzi, wamebeba roho za uganga, wamebeba ushirikina. Ukijua kwamba Mungu anasema anaweza akakwambia mambo yako yote yasikushitue, hata kama ukiambiwa kwamba jana ulikuwa Kariakoo saa ngapi fulani na kuna mtu alikupiga kikumbo, hizo habari zisikusumbue, maana hata mapepo ya utambuzi yanajua. Oh, huyu ni Yesu. Oh, ana madhabahu ya Mungu aliyo kweli. Nani alikwambia madhabahu ya kweli ni neno la Mungu na damu ya Yesu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema zipimeni roho kwenye hizo madhabahu, si kwa sababu ya ishara na miujiza. Hata Yesu mwenyewe alifanya ishara na miujiza. Alimfufua binti Yairo. Amen.
Amen.
Lazaro alifanya nini? Alifufuka. Alikuwa ameoza siku 3, alifufuka. Alifanya muujiza wakati anapelekwa kwenda msalabani, akakatwa masikio yake Bwana Yesu. Yule jamaa akakatwa masikio, lakini kwa sababu yeye ni mfalme wa amani, akarudisha nani? Masikio kwa yule mkaidi aliyokuwa anataka kumpiga Yesu. Akasema mimi ni Bwana wa amani. Akayarudisha yale masikio, kafanya muujiza. Wasishangae, lakini bado alimpeleka wapi? Msalabani. Hakusema najua huyu mtu amekatwa masikio, amekatwa soja. Wanafunzi mmoja alienda shwana, kakata masikio yote, aliyafyeka akabaki vigutu. Lakini Yesu akachukua yale masikio. Hawakushangaa, maana walikuwa wamejazwa roho ya nini? Ya shetani. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuko misioni kweli kweli. Kwa hiyo tunaamini kabisa Mungu wetu ni mwaminifu. Iko madhabahu ya Yesu Kristo.
Amen.
Si kila madhabahu itakayosimama mbele yako. Zipimeni roho zile. Na sio kwamba kuna madhabahu nyingine ambazo unaweza kukuta kwamba utafikiri Mungu anatafutwa, kumbe kuna watu wanatafutwa warudishwe kwenye misafara ya kuzimu. Na watakuja kwa jina hilo hilo, lakini wao wakizikana nguvu za nani? Za Mungu. Watakuja wakitamka Yesu ni Bwana, lakini si Yesu Bwana kwenye mioyo yao. Ndio maana kanisa la sasa na kutadhaharisha kanisa, tuko kwenye nyakati za mwisho. Yesu yuko karibu na kurudi. Ziko madhabahu zitakazosimama za mpinga Kristo ambazo utahisi kama ni kama vile Mungu anaongea, lakini kumbe kule hakuna Mungu. Yaani hata wale ambao ni wateule warudishwe kwenye misafara ya kuzimu wakapigwe fimbo. Na kuna watu wengine walionyeshwa nini? Madawa, walipewa nini? Walipigwa dawa ya mbu. Shetani anakomoa, kule usijawa anatupiga leo tunakupulizia dawa ya mbu. Nimepata ufunuo wa kupuliza dawa ya mbu. Unapata uponyaji. Maana anajua kule ulimtandika. Maana umekuja ukifikiri kwamba huyu ni Yesu, kumbe ndio Bwana, Bwana asema zipimeni madhabahu zao. Amen.
Amen.
Lazima kanisa tuseme kwamba tuko kwenye nyakati za mwisho. Mimi huwa nafundisha neno kwanza, nafundisha neno. Sikwambie kwa habari ya miujiza. Miujiza inakuja baada ya neno. Baraka zote ziko kwenye neno la Mungu.
Amen.
Kila muujiza uko kwenye neno la Mungu. Unabii uko kwenye neno la Mungu. Anayekufundisha atakusaidia, atakuvusha mahali.
Hata kama mchungaji wako hayupo, utaendelea kuomba, utavunja madhabahu, utajua namna kumbe kuna madhabahu ya kujitakia, kumbe kuna madhabahu ya mababu na mabibi, kumbe kuna madhabahu nyingine isiyotaka kukuachia, madhabahu ambao watu wamekutengenezea, hawataki kuona unavuka katika jambo fulani. Lakini neno linasema kwamba zivunjeni madhabahu zao, zikatilieni mbali, bomweni na nguzo zao, haribuni na kuta zao, jitenganishe wasikuone.
Amen.
Wakikutafuta wasikuone kamwe. Wakifanya chochote wakutana na damu ya Yesu.
Amen.
Wakijaribu kufanya njia yote wanakutana na damu ya Yesu malangoni kwenye nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Pia ni muhimu sana kujua kwamba namna ambavyo lazima utafute uwepo wa nguvu ya Mungu kwenye maisha yako. Tafuta madhabahu iliyo njema. Nyumbani kwako ni madhabahu. Wale ambao naomba nao kwenye mtandao usiku wanasema hivi, hapo ulipo naachilia nguvu ya Mungu, ni madhabahu. Mahali popote, kama tuko kwenye miti hii, chini ya miti hapa, ni madhabahu. Madhabahu sio mpaka kuwe na ukuta mzuri, kuna rangi, kuna tiles, kuna viozi vinawaka. Mahali ambapo kama sahi hapa madhabahu, kamuulize Musa, angekuwepo leo angetuambia. Musa anaambiwa kwamba nchi unayokaribia ni nchi takatifu, vua viatu, lakini akiona anaona kichaka. Anaambiwa kwamba mahali hapa ni mahali patakatifu, vua viatu vyako Musa, vua. Akavua. Mbele akaona kichaka kinawaka nini? Moto. Maana Mungu akawa ameshuka. Maana Mungu ni moto lao unaovunja madhabahu zote. Iko madhabahu iliyowafunga kwa miaka toka mmezaliwa. Umekuta ile madhabahu inawatafuna watu. Watu wanakufa kabla ya wakati. Watu wana magonjwa ya kansa kwenye familia, madhabahu inawatafuna. Watu wana magonjwa ya akili kwenye familia, madhabahu inawatafuna. Hujawahi kuona kuna mgonjwa wa akili kwenye ukoo, unashangaa kwa baba mkubwa yupo na mwingine yupo na mwingine yupo. Nini? Madhabahu. Iko madhabahu. Na wengine wakifika miaka 60 wanaondoka, wanakufa, nimesema. Na wengine wana mapresha ya kushuka, mwingine ya kupanda. Baba mkubwa ana presha, shangazi ana presha, mara visukari. Sasa unajiuliza hii sukari ya familia nzima kwenye ukoo nini? Madhabahu. Ndio wanasema kwamba zivunjeni madhabahu zao.
Amen.
Hakuna kurithi presha wala kisukari wala si kiharusi. Unajua hata babu yake aliparalyze, hata babake, hata mwanae ameparalyze. Ili kwenye wanaona kama sifa au kama kitu ambacho kipo tu, kama kashifa fulani kwamba huwa kuna historia hii. Wewe ulizaliwa, we ni new man, we ni mtu mwingine. Wewe ni mwanadamu mwingine. Kwa nini ulizaliwa afu ukapewa magonjwa? Yatoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Oh, yaweza pambana. Damu yaweza pambana. Nyosha mikono juu. Oh, inanena mema. Oh, inanena mema. Oh, inanena mema. Tunakuja mbele zako sahihi. Ninakutenganisha na madhabahu za watu waliokufa unaoota kila wakati, na kutenganisha nao wasikuone. Ninakutenganisha na mandoto ya watu waliokufa wanakutokea au uko nao mahali. Nafunga hizo roho kwa damu ya Yesu. Nafunga hizo madhabahu kwa damu ya Yesu. Nafunga kwa damu ya Yesu. Toka ya madhabahu, huna mamlaka kwa jina la Yesu. Toka na uachie maisha yake. Toka na uachie maisha yake. Hutakufa kabla ya wakati. Na kutenganisha na madhabahu zao kwa jina la Yesu Kristo Mungu hai. Pokea kuinuliwa kuanzia sasa, ukaishi miaka ambayo Mungu amekupa na uzao wako na watoto wako, na safari yako ya uzazi iende salama kwa jina la Yesu. Kila kitu kiende vizuri. Ninafuta mauti kwenye maisha yako tangu sasa na milele. Nafuta roho ya mauti, nafuta roho ya mauti. Hutakufa kabla ya kuonewa na mwonevu, mwonevu shetani. Hutakufa kwa damu ya Yesu. Na achilia ushindi wa damu ya Yesu kwenye maisha yako tangu sasa na milele. Amen. Na kutenganisha na madhabahu za watu waliokufa, wasikuone tena, wasikuone tena hizo madhabahu zao, na kutenganisha nao kuanzia sasa, wasikuone tena kwa damu ya Yesu Kristo, wasikuone tena kwa damu ya Yesu Kristo. Mwana wa Mungu aliye hai, hiyo madhabahu ninaivunja kuanzia sasa, ikuachie kwa damu ya Yesu hai. Hutakufa kabla ya wakati, ukaishi maisha yenye baraka na kila utakalolifanya.
Ukabarikiwe katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, sasa milele. Amen. Madhabahu ng'ombe, niko mbele zako, namtenganisha na madhabahu ya mang'ombe na roho za mauti wanaomiliki, navunja hizo madhabahu zao kwa damu ya Yesu. Zikuachie kuanzia sasa, zikuachie kuanzia sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Na achilia ushindi wa damu ya Yesu kwenye maisha yako, na kutenganisha na madhabahu za ng'ombe, na funga uhalali wao kwenye maisha yako kwa damu ya Yesu, na wakuachie kwa damu ya Yesu, na wakuachie kuanzia sasa. Kombolewa na damu ya Yesu mwanangu hai, ikuachie kwenye hiyo nyumba. Out! Toka na uachie maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, toka, achia, toka huko ndiko mloga kwenye ile eneo, kwenye hiyo nyumba ndio mlifanya kumloga ili mama huyu asije akafanikiwa. Nasema kwa mamlaka niliyopewa na Yesu, agano lenu linavunjika kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Power of God, nguvu ya Mungu. Agano limevunjika, agano limevunjika kwenye nyumba aliyoishi miaka ya nyuma, au kwa kijijini alikoishi, kwenye eneo alikotoka. Ewe roho ndio mliingia siku hiyo, toka uondoke, toka na uachie, toka na uachie, toka na uachie. Ewe roho, ewe roho, toka na uachie, toka na uachie, toka na uachie, toka na uachie, toka na uachie. Huko uliweka agano gani? Uliweka agano gani? Uliweka agano gani kwenye nyumba? Uliweka agano gani kwenye nyumba? Sema.
Kwa damu ya Yesu.
Uliweka agano gani kwenye nyumba?
Kwa damu ya Yesu.
Huko ulikuwa unaishi na agano gani mliweka?
Kwa damu ya Kwa damu ya Yesu.
Ni miaka mingi sasa, si ndio?
Kwa damu ya Yesu.
Tamka, uliweka agano gani?
Kwa damu ya Yesu.
Uliweka agano gani? Unataka kusema? Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Sema mlichokiweka kwenye hiyo eneo.
Tumefunga.
Mmefunga nini?
Tumefunga.
Mmefunga nini?
Maisha yake.
Maisha yake. Maisha yake. Mmefunga na nini? Mmefunga kitu gani? Mmefunga maisha yake.
Tumefunga.
Toka kwenye nyumba hiyo.
Tumefunga.
Toka lini?
Tumefunga.
Kwenye eneo gani hilo?
Tumefunga.
Siku ndio mliweka madhabahu.
Hafanikiwi.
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 Achia.
Hafanikiwi.
Achia.
Achie nini?
Achia.
Lazima afanikiwe.
Achia.
Lazima afanikiwe.
Hafanikiwi.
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 Kwa namna gani?
Hafanikiwi.
Haya, achia maisha yake.
Tumeweka.
Ehe.
Tumeweka madhabahu.
Mmeweka madhabahu.
Tumechinja.
Ehe.
Tumechinja.
Mmechinja.
Tumechinja.
Ehe.
Hatafanikiwa tena.
Hatafanikiwa. Mmechinja nini?
Tumechinja.
Mmechinja nini?
Tumechinja.
Mmechinja ng'ombe, mbuzi.
Tumechinja. Hatafanikiwa.
Ng'ombe, mbuzi.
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 Ng'ombe.
Ng'ombe.
Kuku.
Kuku.
Wa.
Na watu. Eh? Haya, madhabahu ya kuku, madhabahu ya ng'ombe, madhabahu ya mbuzi, tunaachilia damu ya Yesu. Neno la Mungu linasema Ufunuo Yohana 12, nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa ushuhuda wao, ambao kupenda maisha yatakufa. Endelea kuomba ukiwa huko. Unaona madhabahu inakuwa inakuwa Baba Yesu, hiyo madhabahu ya kuchinja ya damu ya mbuzi, ya kondoo, ikuachie, ikuachie.
Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Tunaivunja kila madhabahu kwa sadaka ya damu ya Yesu, kwa sadaka ya damu ya Yesu. Madhabahu zote za damu ya mbuzi, ya kondoo, ya kuku, tunaachilia sadaka ya madhabahu ya damu ya Yesu, sadaka ya madhabahu ya damu ya Yesu, sadaka ya damu ya Yesu ipite, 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 sadaka ya damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Agano la sadaka lilivyokuwa na nguvu ya ajabu, sadaka, sadaka ya damu ya Yesu, sadaka ya damu ya Yesu ipite. Achia sadaka ya damu ya Yesu. Tunawafilisi nguvu zenu, tunafuta kumbukumbu yenu. Biblia inasema futilieni mbali madhabahu zao, afanikiwe. Tunapanda kufanikiwa, baraka, baraka. Najenga madhabahu ya Yesu Kristo hai. Pokea kufunguliwa. Amen. Simama, piga makofi.